Maya,
Yes.
hapa leo hatuondoki hadi mama yake huyo kijana afike hapa.
Yaani ndo tushafika hivyo. Hatuondoki mpaka kieleweke. Tunamsubiri huyo mama afike.
Hapana, yule sio mama yangu, yule ni anti yangu. Mama yangu mimi ni wewe.
We koma wewe. Siwezi kuwa na mtoto kama wewe. Nilishakwambia tangu awali wewe sio mwanangu. Sina mtoto mwenye pua kama firigisi mimi. Mwangalia yale masikio utasema ungo. Mimi na mtoto wa design hiyo. Hebu mtizame ule mwanya. Mwanya utasema mfereji wa maji machafu. Ha? Eti mama. Mimi sio mama yako. Mtoto jirefu kama kitu gani? Huwezi kuwa na mama kama mimi wewe. Tena ukome hiyo tabia kwa kuniita mama.
Mama, hiyo ni mipango ya Mungu. Kuwa na pua kama firigisi, kuwa na mwanya kama mfereji. Hiyo ni mipango ya Mungu tu. Mwenyewe sijapenda mama kuwa hivi. Hata hivyo pia ni muda mrefu sana. Lazima kutokee mabadiliko ya kimwili. Ndio maana niko hivi. Hata hii mwanya unavyoona mama, si unaona hivi? Nilipata ajali ya pikipiki. Sikupenda. Unaona hivi? Sikupenda mama. Kweli nakwambia. Hata siku ile nilivyokuja, ashangaa tu ulinikataa, ulinikana mbele za watu kusema kwamba mimi sio mwanao. Ila mimi ni mwanao. Nimeletwa pale nashangaa tu umenitupa huko umenisukumiza, mimi sio mwanao. Mimi ni mwanao, naumia na uchungu mama. Mimi ndio nilokotwa na damu mtoro mama. Kwa nini unifanyie hivyo?
Mtoto, koma kama ulivyokoma siku ya kufungwa Peppers. Umeelewa? Iwe mwanzo na mwisho. Usiniite mama.
Maya, calm down.
Hivi unamwona jinsi anavyonikazania?
Naam, namuona.
Unamwona alivyokosa adabu?
Ni kweli unamkataa kuwa sio mwanao, lakini chagua maneno ya kuongea na mtoto kama huyu. Maneno mengine sio mazuri. Huyu bado mtoto mdogo sana, ajue akifanyacho.
Anatia maudhi sana.
Kweli hata mimi nakubali anakera, lakini lengo letu ni moja tu hapa. Tumsubiri mama yake, tufanye kile ambacho tumedhamiria kuja kukifanya. Kwa hiyo tulia, kuwa na subira.
Sawa, kama mnamsubiria msubirieni. Pia hata mkianza chumba hichi cha kwetu
Chumba chenu?
Hapana, cha kwangu mimi. Mkitaka anzeni, mkitaka kuanza chumba cha mama kule anzeni pia, kote mnaruhusiwa. Lakini mimi siwezi kukubali mamangu aondoke, nitamfuata popote anapoenda.
Koma wewe mpumbavu. Koma kuniita mama. Shakwambia usiniite mama. Chizi wewe.
Mama, mimi nakupenda mama.
Hii mishughuli ilivyoniandama hizi message ndugu yangu. Hela zenyewe sina. Jamani ulimwengu. Jamani.
Ila mama ni mchoyo wewe. Hivi huoni hata aibu? Yaani mimi vyakula vyangu nikipika, yani wewe mkono mrefu kama jini na nakupa kwa sababu najua una ziki ndogo ndogo. Lakini wewe umepika ugali wako tena kilo moja nzima. Umekaa ndani huko umekula mpaka umemaliza unatoka kuosha vyombo. Alafu nimesikia tu mivia hivi nalia chwa, nikajua huyu anakaanga huko ndani ataniita jirani yake kama ninavyompa vya kwangu. Lakini wewe umekaa ndani kima umemaliza kilo nzima mama.
Wewe mbona unaongea kama ulisho usembe? Yaani maneno yanakutoka kama fundi saka poteza nati kwa sababu ile jungu tu la ugali, jongo na la ubwabwa au nyama zimechinjwa hapa.
Usiongee. Vyangu mbona unakulaga?
Yaani una kielele, maneno yanakutoka, uulizi kwanza, uuliza. Mbona unatiana hao wewe? Eh? Mbona unataka kunipa hila mimi?
Yaani wewe una ziki kweli wewe. Uko ndani kwako unanuka ziki, wewe mwenyewe unanuka shida. Nakupa chakula changu lakini wewe umekula peke yako ndani, huna haya wewe mama wewe.
Huu ugali tu maneno kama hayo. Jengo na nyama. Sasa sikiza nikwambie, hujui siri ya hivi vyombo. Ndio maana maneno yanakutoka. Usinitie hila mbaya mimi wewe. Mbona unajiendekeza kama hivyo? Unajua ile jungu la lini hili?
Nenda mbele huko, huna hata aibu, mchoyo. Wewe mama ni mchoyo na una roho mbaya.
Wewe vipi? Mimi ndo nakuweka mjini. Tena ukome.
Kama mwenyewe. Nini?
Tena ukome. Usinipe na hao mimi kama hivyo wewe. Wewe vipi? Kama umetia usembe, maneno yanakutoka wewe unajua siri ya hili jungu. Jungu latoka jana palipo hata nguvu za kuosha vyombo sina, nazuga tu hapa nimechoka wewe njaa inavyoniuma.
Nyo, napika vyakula Mimi humu ndani unakula. Wewe umekula peke yako ndani una haya.
Kwa hiyo unanipa vitu vyako ili nikulipe? Pole ndugu yangu, sina muda huo. Umenipa ni ile ukipata changu bahatisha kula. Umekikosa basi. Sio mimi.
Hey, kwa ugali wa kwa dona sina shida.
We vipi babu? Unatia huruma ndugu yako.
Hey!
Haya nawe umetokea wapi?
Nyamazeni hapo.
Mwambie ndugu yako huyu bwana wewe.
Hivi naombeni niwaulizeni swali nyie jamani.
Hey.
Hii nyumba kila nikija mnatiana pamlomo. Kila nikija pamlomo. Amuoni aibu nyie vijana eh?
Jungu la ugali hapo sio kuku wala ubwabwa. Ugali umemtoa roho. Wewe umeona ndugu yako ana hila ya paka huyu.
Huyu mama ananichokoza.
Haya nawe ndugu yako.
Huyu mama anataka kushindana na mimi. Mimi sio mzee mwenzio, si unanielewa mama?
Kung'usa kila sehemu hajui kicho kafa paka au kafa nani yeye.
Hey, nyamazeni, mimi nimekuja na shida zangu hapa.
Maneno ng'anga.
Achana naye.
Mkileta habari zenu mimi mwenyewe mshenzi vile vile.
Basi shoga yangu, achana naye.
Na wewe usichochee ziki zako mzee, koma wewe.
Msinichanganye hapa mimi. Wapumbavu nini? Kama mwenyewe silali na deni.
Jiangalie.
Achana naye shoga yangu.
Wewe achana nayo vipi? Mimi nitakukomesha.
Huyu ningaponela kana mimi lecho zamani nishamkatakata vipande sasa nakula supu.
Tabia zimepotea, hebu niache mimi.
Ana akili nzuri shoga yangu, si nishakwambia achana naye, kaa chini.
Huyu.
Nilishakupa taarifa hana akili nzuri.
Mimi nimevurugwa hapa sasa afa mtu anakuja analeta habari zake za pumbavu pumbavu hapa. Lecho hii nyumba ama huyu hafai mwanga huyu.
Niame. Hey, sio mwenye nyumba siami. Mwendawazimu kama wewe anisumbue mikichwa. Nyo.
Na utaama wewe.
Nani kamoto?
We nani?
Basi shoga yangu achana naye. Ehe shoga. Haya vipi na wewe kulikoni?
Nimekuja na shida yeye, acha tu basi tu. Ndio maana nilipofika hapa mmenivuruga nikaona kama nimelipuka.
Achana na hizo shida zako shoga yangu. Hapa kuna mchezo, yani bora hata umekuja.
Ndio mambo ndio yataka hayo.
Huo mchezo shoga yangu kila siku anatoka.
Hai. Mimi mchezo mwenzangu na mimi nautaka. Maana nina majanga ndugu yangu, shughuli zimeniandama mfululizo hata siri hapa ilipo na oda ya vijola. Ndugu yangu, mchezo nikiupata hai nitapumua. Haya shilingi ngapi?
Wewe usituharibie muda wewe. Kwani huyu vipi huyu mama huyu?
Yaani wewe naomba nisikilize. Yaani kama ningekuwa nataka nikwambie, ningekwambia wewe kabla yake huyu. Yaani wewe nimekuona huna hela. Hapo ulipo unanuka shida.
Ai wewe mbona una mdomo kama hivyo?
Mtu mzima ovyo eh. Na wazimu wewe.
Wage.
Ana akili nzuri, mwenyewe nimemuona. Kwa hiyo shoga yangu wewe tu, kama unataka ingia shoga yangu.
Wage. Naingia nataka haya.
500.
2000 na mwenzie.
500.
Mbona mna ila mbaya nyie ndugu yenu, mimi mwanamke mwenzenu?
Sasa subiri wenzio waongee wamalize. Kaka Suku.
Jamani mnanitaanza kabla sijamaliza kunya.
Wewe mara mwisho kunywa dawa lini?
Hey, kudadeki.
Wewe mara mwisho kunywa dawa lini?
Alafu wewe sikiliza, una mdomo sana afu ni mgeni umekuja, umenielewa?
Wewe utatufanya nini wewe?
Wewe unachotaka kufanya sisi
Utatufanya nini? Kama mwanamke kweli
Wewe
tunataka vile.
nyanyuka mstari
Wewe
unasemaje jamani?
hapo.
Mimi
unatakaje?
Mstari.
wewe mimi siogopi
Mimi
Mstari kama mwanamke kweli unafanya nini?
unatakaje? Wewe unatakaje?
wewe unatakaje?
Unafanya nini?
Unatakaje?
Wewe unanionaje wewe?
Wewe
Unatakaje?
Wewe unanichukuliaje?
Unatakaje?
sogea huko.
Unatakaje?
Sogea huko.
Unatakaje?
Jamani.
Vuka mstari mwendawazimu.
Wapi? Wapi?
Wapi?
Wapi wewe?
Una haya.
Wapi?
Vipi?
Wapi?
Unafanya nini?
Wapi? Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe unataka kula kikisinia unakijua vizuri? Unakijua vizuri kikisinia? Nimekuambia hapa unakuja, lakini sio unakuja kula. Mshenzi mkubwa wewe. Una akili wewe? Nani kakuruhusu kula hapa?
Lakini anti, hilo ni siku ya furaha. Tupo hapa kwa ajili ya kuenjoy, sio kwa ajili ya kugombana anti.
Siku ya kufuraha kwako mimi na mwanangu. Wewe umekuja tu umetusindikiza. Sasa sikiliza, si unataka kula? Unaweza kuniambia hapa tupo wapi? Na tunafanya nini? Na hiki kinahusiana na nini? Unaweza kuniambia wewe?
Hapa anti, tupo Kisinia Restaurant ambacho kinapatikana mkabala na Mlimani City, na pia chakula hichi kina kirutubisho bora, afya bora, ukiwa unajisikia vizuri, chakula kinaishi, akiboi.
Mfano mtu anataka kukipata. Anakipataje hichi kisinia?
Usihofu anti, hii inawezekana kabisa. Mtu anafanya delivery, anapelekewa nyumbani kwake muda wowote, saa yoyote, na chakula kinafika kwa wakati. Namba zao za simu ni 06 85 91 93 13.
Wewe uogopi? Haya kula.
Mpaka hapa nako namletea ukorofi. Hapa tumekuja kuenjoy. Kisinia Restaurant ipo kwa ajili yetu mama.
Karibu Kisinia Restaurant, mkabala na Mlimani City.
Karibu Kisinia Restaurant, mkabala na
Kuna wageni jamani, karibuni. Karibuni sana jamani.
Asante.
Tunashukuru, asante sana.
Haya, nimefika. Naona leo ndo mmekuja kumfuata mtoto wenu. Make toka siku ile mlivyomchukua kaingia tu na kutoka. Make kachukuliwa asubuhi, jioni huyu karudishwa. Na hata maelezo yenyewe siyajui vizuri. Na mimi nilishaanza kupata zangu kazi. Nikajua mtoto kaondoka, kumbe yupo. Haya, wewe umekusanya mabegi? Mabegi yako yote tayari? Mimi naona kashakusanya tayari. Sio nikamchukulie. Ngoja basi kwanza niende.
Mama, tulia mama. Huyo mwanao muda wa kutoka hapa ukifika atatoka tu. Lakini hadi muda wa rasmi wa kuondoka. Ila sasa hivi muda wa kuondoka hapa hujafika bado. Labda nikwambie tu. Tumemfuata mtoto kweli. Lakini sio huyo. Bali tumemfuata mtoto anaitwa Tony.
Tony.
Naam.
Tony.
Yes. Tony ndo mwanangu mimi. Na huyu si mwanangu. Mimi ndo nakueleza kwamba huyo ni mwanangu na ndo anaitwa Tony, ndo jina lake. Na namfahamu hata nikiletewa hapa sasa hivi, huyu ni mwanao, nitasema yes, sio huyu.
Jamani, humu ndani kwangu mimi naishi na mtoto huyu mmoja ambaye ndo huyu Raji. Na ndo mume wangu aliyemuokota, sijui uko Lugari, sijui Lugari, mimi sijui. Lakini saizi mnakuja hapa mnaniambia habari ya Tony. Mimi Tony nampata wapi? Au Tony ndo nani? Mbona hilo jina geni kwangu? Mimi sina mtoto mwingine humu ndani.
Basi mimi ndo niliozaa. Na mimi ndo mwenye mtoto. Ninakwambia huyu si mwanangu.
Unajua nashindwa kuelewa sababu kuna maongezi kidogo na kama yana migongano migongano hivi kati ya wewe na huyo kijana wako anaitwa nani, Raji umesema. Ukimsikiliza mwenyewe mara o mama hayupo. Mara o chumba chetu kile pale. Sasa kidogo napata wasiwasi. Chumba kile yeye na nani?
Naona mnanieleleza. Ndugu zangu, mnaniweka roho juu kama na kunywa uji wa moto. Sielewi kosa langu lipi. Kuwakaribisha humu ndani kwangu, kuwapokea siku ya kwanza, ndo mkanikalie juu kama ndugu wa mume. Mimi sijachukua mtoto wala nini. Mtoto ndo huyu aliyemleta mume wangu. Kama mmekuja tena kusachi kwa mara nyingine, jamani, leo nawaruhusu ndugu zangu. Nendeni mkasachi hii nyumba yote. Mje hapa na huyo mtoto ambaye nyinyi mnamuhisi yupo. Na mtoto ninayemjua mimi ndo huyu.
Mama, umetoa izini kukagua, si ndio? Niache nikakague basi.
Aya, nenda.
Ah, twende sote.
Tulia. Madam,
Yes.
unamjua inzi? Inzi ni mdudu mmoja hivi. Hatumpendi sababu mchafu mchafu, lakini kuna kipindi anakuwa na maana fulani anamaanisha. Akitua sehemu akikaa, kuna kawaida alikuwa anafanya kama hivi na miguu yake vile kwa mbele, sawa? Na vingine vile kwa nyuma anafanya hivi.
Pale tafsiri yake ni kwamba kama wao wanajua ya nyuma, sisi tunajua ya mbele, na kama wao wanajua ya mbele, sisi tunajua ya nyuma. Damu ni nzito kuliko maji. Hisia zako, hata moyo wako unakwambia kwamba Tony anapatikana humu ndani. Kama unaamini hivyo, basi ikifika siku atapatikana. Ondoa wasiwasi. Ila kwa leo nimemkosa, inamaanisha hayupo hapa.
Hapana. Hamwezi kuondoka. Ninachowaomba ndugu zangu, tulianza kwa wema, naomba leo mmalize kwa wema. Nimechoka kila siku kuja kusachiwa ndani kwangu kisa mtoto, na sijui huyo mtoto wa jicho au mtoto wa aina gani. Bado naomba mwende hadi jikoni, kuna choo cha nje afu kuna choo hicho hapo cha ndani. Kote naomba mkasachi leo, mkija mbidue bidue hadi makochi, tumalizane na huu mjadala leo.
Mama, nisikilize.
Nimechoka.
Najua ninachokifanya, na tafadhali sana tuheshimiane. Hauwezi kunifundisha kufanya kazi. Kazi yangu ina mipaka, ina sheria na kanuni zake. Hivyo ninachokifanya nakifahamu vizuri sana. Madam, nikutoe shaka tu. Katika orodha tulikuwa na damu tolo 15. Huyu ndio kwanza wa 10 sasa hivi, bado wa 5. Kwa hiyo tuondoke. Ila kama yupo hapa atapatikana tu na ukweli utadhihirika.
Mimi siwezi. Mimi siwezi, mzee Simba. Mtoto wangu yumo humu ndani.
Huu chulo hutoki. Dada lia, ukimaliza kulia chumba hicho hapo utalala.
Mzee Simba, mimi nimesema sitoke huko ndani.
We mama lia.
Jamani, mtoto wangu yumo humu ndani jamani. Jamani, jamani, mwanangu yumo humu ndani mzee Simba, mimi siondoki.
Madam. Tony.
Sinioke leo juu kana uga nje mikandugu wa mume kuwapokea imekuwa kosa. Nendeni huko.
Achana nao.
Hebu subiri kwanza na wewe kwanza. Mimi nimevurugwa saa hizi hapa. Ehe, niambie alivyokuja imekuwaje?
Ndo kama hivyo, wamekuja hapa nimekaa nao. Yule mama yule kaniambia kwamba mimi sio mtoto wake, yani kanichana ukweli, yani tena. Mimi sio mtoto wako. Yaani kabisa kasema mimi sio mtoto wangu, afanani tena ana mwanya sijui kama mfereji wa taka. Eti kasema kwamba mimi nina pua kama filigisi, nina mwanya kama mfereji wa taka. Nikamwambia hii ajali ya pikipiki. Wakawa nabisha pale, wakaanza kunisuta kusema kwamba mimi mrefu, mbaya, masikio kama upawa, yani nimesutwa. Tena hicho ni zaidi mama kuambiwa kwamba mimi nina pua kama filigisi. Mama mimi ukuambiwa hivi kweli mimi nina pua kama filigisi? Yule mama ananitafuta na mama chingine. Yule chokola humu ndani nafikiri kapata yani uchokola kwa mama yake. Mama yake wakishua ila ana depo za kichokola. Vile vile mimi naona. Kwa sababu haiwezekani yule mama mimi kweli anipiga hadi makofi, kanipiga makofi mama.
Hivi wanakuchukulia huo mwili ni ngoma au kitu gani?
Wamenipiga.
Hakupiga.
Imeniuma.
Sikilizia milio mwanangu. Sikilizia milio. Kwanza leo wamenikwaza. Nimechoka mimi kila siku kutishwa tishwa na polisi. Kila siku kuja kunisachachi humu ndani. Bwana achana nao, subiri nipige simu mimi nalimaliza hili jambo. Washazoea kudugaduga tu. Mtoto liko alielewi humu ndani.
Shoga yangu ninavyokuambia hapa nilipo hata maji sijaoga. Hayo mafuta yenyewe sijapaka, nadhani unaniona nilivyopauka. Simu yako imenichanganya hali kulikoni?
Lecho, nimevurugwa, nimechanganyikiwa hapa nilipo. Hamsina.
Shida nini?
Hey, nilivyotoka kule kwako, nilivyokuja hapa nimemkuta mzazi wa yule mtoto. Wamejaa hapa tele. Leo ilinifanya pa.
Kwa sasa shoga yangu ikaweje?
Nimemwambia hapa nyumbani kwangu sina mtoto mwingine zaidi ya huyu mwanangu. Wameondoka. Lakini yote kwa yote Lecho, kingine kinachonichanganya zaidi, nimekupigia simu umekuja kama chafya. Yule mtoto kaja hapa nyumbani.
Jamani. Si aliondoka ukaniambia ni kipofu. Amerudi vipi?
Na nisema namtafuta. Mimi si niko kule kwako? Nikasema nirudi mara moja. Kuja nimemkuta Laji kalala hapa. Kulala hapa namuuliza wewe una njaa? Anaambia mama sina njaa. Wala siumwi. Tatizo nini? Mama nimepigwa. Nikastuka.
Umepigwa? Kwa sababu nimwambia asiingize mtu ndani, akae peke yake. Umepigwa na nani? Akasema mama Lole kaja. Lole nifanya pa. Lole kaja, mama anaona. Tena mama kaingia ndani kachukua begi lake, anaondoka. Nikamuuliza unaenda wapi? Usitoke. Nikaanza kuleta ubabe wangu, mama kanikunyuga kisawasawa. Unajua mtu alopigwa kachoka, ndio nilivyomkuta mwanangu.
Jamani, au kuna mtu uko tayari kashampa ubaunsa sasa nenda kapigane ukapambane.
Yaani hapa Lecho mimi nimekuta kwa swala moja tu. Yule mtoto hapa ndo kashatoroka. Umenielewa eh? Ndo kashaenda mitaani kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anaokota makopo. Nikamzuia kwa sababu nilijua hivyo hivyo anaweza akakutana na hao watu. Umenielewa eh? Nikamzuia. Akatulia vizuri tu. Sasa nilivyomfanyia kile kitendo, amerudi mzima kama hivyo. Lecho ndo huyo kaja akachukua begi saizi kaenda mtaani. Naogopa huko mtaani alikoenda.
Na huu mtaa mdogo shoga yangu. Shoga yangu mtaa mdogo huo. Hey.
Lecho mimi nimekwisha, najiona kabisa mlango ule wasegelea na uona huu hapa huu.
Kwa hiyo tunafanyeje kwanza?
Bila kuchelewa Lecho. Bila kuchelewa kipenzi. Wewe uliniambia una mganga.
Hilo. Hey, shoga sio mganga nina waganga. Kwa hiyo wewe tu kazi kwako.
Lecho mganga wako anaweza.
Shoga, mimi mwenzio mganga ambaye haeleweki. Kwanza siendagi. Na nikifika tu najua mganga hakuna kitu, huyu kuna kitu. Shoga mganga wangu konki. Tena kuna huyo ambaye huyo kiboko. Yaani chochote unachotaka kufanyia anakufanyia. Faster siku hiyo hiyo bomu linalipuka. Wewe tu kazi kwako.
Sasa ndugu yangu naomba unishauri. Yule mtoto tumfanyeje? Tumtie uchizi? Tumfanyeje? Hebu niambie kwanza.
Hapa tumuue.
Hii we Lecho, tusimuue. Mbona umeenda mbali?
Jamani, sasa unataka nini sasa?
Yule tumtie wage wage, tumtie uzomwa uzomwa.
Kwa hiyo basi awe chizi fresh.
Sio chizi fresh. Atakumbuka, atawaambia yule awe chizi
Basi hamna shida. Uchizi tena uchizi siku hiyo hiyo nakwambia muda huo huo. Yaani tunatoka tu pale tayari kitu kimeamka. Ninavyokuambia. Alafu tunapo ule uchizi naompa sasa tunampeperusha asije akazunguka hapa nje kwako.
kabisa.
Sasa wewe kazi kwako. Hapa kinachotakiwa shoga yangu. Kama kuna nywele zake, kama aliwahi kuchana, chukua nywele zake, nguo yoyote, ila nguo ya ndani ndio inakuwa ina nguvu zaidi. Na kama kuna picha, shoga beba. Kwa sababu tusije tukaenda kule tukaanza kuambia akalete kitu fulani kitu fulani, siku zinaenda.
Ai, picha ninayo kwenye simu.
Basi hamna shida.
Umenielewa eh? Hicho kitana lazima atakuwa alikuwa anachana, kipo. Kwa sababu nishamwambia usiingiliane kitana na mwanangu. Umenielewa eh? Kipo. Hizo nguo za ndani sasa ndo nataka nikaangalie kazoa zote.
Shoga kajiandae tuondoke.
Sasa sikiza nikwambie, licha ya kujiandaa. Mimi naenda, ufikiri najiandaa? Mimi hivi hivi nilivyovaa nda kuchukua pochi tu. Shoga yangu, mimi toka shemeji yako aondoke. Sasa hivi unaona si miezi mitatu, si miwili hajarudi. Alinigaia laki hizi za matumizi. Ndugu yako kama unavyonijua napenda kujiachia. Zile hela mimi pahano zimeisha. Na unavyojua visije kukwambia Lecho wewe kwa swala nikiliongea naumia. Mwanzo si niliibiwa kibubu changu ndani humu Lecho. Na aliyeiba ni huyu huyu.
He, kumbe mwizi.
Kumbe je?
Ai, mwenzangu tumloge.
Basi hata sielewi shoga yangu. Sielewi kabisa hapa nilipo. Moja haikai, mbili haikai. Hebu niambie gharama zake ziko vipi Lecho?
Yaani hana gharama hata kidogo shoga yangu. Hata ukiwa na shilingi 2000 kwanza unampa. Alafu akishakufanyia jambo lako, ukishafanikiwa tu basi umemaliza, unaenda unampa hela yake hata kama shilingi 20,000 30,000 shoga yangu unakosa, hata mwenyewe nitakupa.
Aka 30,000 20,000. Hata nikitaka leo yote nampa yote.
Haya.
Mimi siendi kujiandaa na udia tena. Ili gauni mimi naondoa mwanzo siko sawa, naenda kuchukua pochi chumbani.
Haya, nakusubiri.
Haya.
Shina shingo yake,
Una nguo yake?
Nguo si aliondoka nazo zote.
shina shipicha.
Picha ipo. Hii hapa.
Ishi shitoto shinaitwa Shitoni. Na shule shimama shinamoshitafuta ndiyo shimama yake. Na kweli shilishipotea shimuda shirefu shikama shimiaka 4 ama 3 shilopita. Sasa ye shinyinyi shinataka shimimi nifanye nini?
Unataka afanyeje?
Ah. Mimi nataka umpeperushe, na sio kumpeperusha tu, nataka umtie uchizi.
Yaani asiwe pale nyumbani anazunguka, ni aende huko mbali kabisa.
Sawa, si jambo shidogo sana shi kwangu mimi. Shinakwenda, shinakwenda. Shinakwenda mama, shinakwenda. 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 Shinakwenda, shinakwenda. Kwenda mama, shinakwenda. Kwenda, shinakwenda. Emu shishike. Sasa wewe shishikumu yako hiyo. Shimoja.
Jukumu lako hilo moja.
Shikumu lako wewe shimoja. Shikwenda shishia panda, shinenda shinatupa, shina shinuia. Shilafu, shiote shina mambo shinaniashia shimimi kila kitu shinakaa shawa. Shio shitoto shitoni. Shitaiti shipeperuka, shitakuwa shishishi shawa shawa.
Yaani anakwambieje? Unaenda njia panda, unatupa na unanuia. Mambo mengine yote mwachie, mradi tu ufuate kile ulichoambiwa.
Shitapomaliza shi mambo yako wewe yote, shindo naweza ushanipa mimi chochote. Ila shi mimi sitaki shitu chochote. Shawa shawa, zaidi ya sadaka. Shawa.
Yaani hapa utoe chochote ulichokuwa nacho hata kama sadaka. Chochote kile ulichokuwa nacho. Ila ukifanikiwa sasa ndio utamletea chochote utakachojaliwa.
Shiweka shi chini.
Weka hapo.
Shishinibe shi mimi. Sawa. Shinakwenda, shinakwenda. Shinakwenda baba, shinakwenda.